Wanaharakati 11 wa haki za binadamu ikiwa ni pamoja na viongozi wawili wa shirika la kutetea haki za binadamu nchini Uturuki la Amnesty International, Idil Eser na raia wa Ujerumani Peter Teubner wamefikishwa mahakamani nchini humo wakishutumiwa kwa kuhusika na kusaidia makundi ya kigaidi. Serikali ya jimbo la Kurdistan imependekeza kusitisha matokeo ya kura ya maoni kuhusu uhuru wake ili kuzuia vurugu zaidi na kuwezesha majadiliano na serikali kuu ya Iraq mjini Baghdad. Katika taarifa iliyotolewa mapema leo, serikali ya Kurdistan imesema mapigano hayawezi kutoa ushindi kwa upande wowote. Rais wa China Xi Jinping amechaguliwa tena kukiongoza chama cha kikomunisti kwa muhula wa pili. Amechaguliwa kuwa katibu mkuu na kwamba atashika hatamu ya uongozi kwa miaka 5. Kiongozi huyo sasa anatazamwa kama mwenye nguvu zaidi nchini humo kwa miongo kadha. Bunge la Ujerumani limekutana kwa mara ya kwanza tangu kumalizika kwa uchaguzi wa Septemba. Chama cha siasa kali za mrengo wa kulia AfD kimeingia kwa mara ya kwanza katika bunge hilo. Waziri wa zamani wa fedha wa Ujerumani Wolfgang Schäuble amechaguliwa kuwa spika wa bunge la Ujerumani Bundestag. Jaji mkuu wa Kenya David Maraga amelazimika leo hii kuahirisha kusikilizwa pingamizi juu ya kufanyika au kucheleweshwa kwa uchaguzi mpya wa rais kwa kuwa majaji wawili tu kati ya 7 wamefika mahakamani leo. Amesema jaji mmoja anaumwa na mwingine hakuweza kupata ndege ya kurejea Nairobi na wawili hawakuweza kutokea mahakamani.